We would have been overtaken by the enemy. But because God was on our side, we are still standing. Holy Spirit of God, reign, Lord. I pray that you enable us to give a worship that is holy unto you, God. Casting down every crown that we may lift you up. Lord, we've come to give a sacrifice of thanksgiving. We have come to give an offering of praise. We have come to recognize that if it was not for you, God, we would not be here. Receive the glory and honor. Mfalme mwema, mwaminifu, Bwana wa majeshi, una nguvu, haushindwi. Pokea utukufu, Mfalme mwema,
Mfalme mwema,
mwaminifu,
mwaminifu,
Bwana
Bwana
wa majeshi,
wa majeshi,
una nguvu, una nguvu, haushindwi,
haushindwi.
Pokea utukufu, oh, tunakupa, twakupa heshima na sifa zote,
heshima sifa zote.
Ewe Mungu, umetukuka, oh, shadareboshigada, tunakupa,
Ewe twakupa
heshima,
heshima sifa zote.
Ewe Mungu, umetukuka,
Umetukuka.
Oh Jesus, mtakatifu, mtakatifu, Bwana muweza yote, dunia yote imejawa na utukufu wako. Oh, mtakatifu,
Mtakatifu,
mtakatifu Yesu,
mtakatifu,
oh Bwana,
Bwana
muweza yote,
muweza yote,
dunia yote,
dunia yote
imejawa
imejawa
na utukufu wako. Yeah. Raise your hands to God. Tell him, tunakupa, twakupa heshima na sifa zote.
heshima sifa zote.
Ewe Mungu, umetukuka. Oh, tunakupa, heshima na sifa zote.
Twakupa heshima sifa
Eshadaboshe.
Thank you, Jesus, for our families. Tunakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, umetushika mkono. Ni wewe tu Bwana, tungezimia lakini ukatushikilia. Ni wewe tu Bwana. It's just about you, Lord. You deserve all the praise. You deserve all the glory. We've come to worship. We've come to praise. We've come to give an honor unto the name of our Lord. May the name of Jesus be glorified. May the name of Jesus be praised. May the name of our God be lifted. Yela pazikatalalabos. Hey, Jesus, oh Jesus, oh Jesus. Na kuabudu, na kuabudu, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Na kuabudu, na kuabudu, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Na kuabudu, oh Yesu, wewe ni chanzo. Na kuabudu, na kuabudu.
Wewe ni chanzo cha uhai wangu.
Psalms 124. Psalms 124, Zaburi 120. And go into the Word of God. Just take it down. Lord, who was on our side when men rose up against us. I don't know if you are confirming this word in your spirit. When men rose up against you, I don't know about you, but I've been fought by men. But when men rose up against me, if the Lord had not been on our side, they would have swallowed us alive. Amen. When their wrath, when their anger was kindled against us, then the waters would have overwhelmed us. That means their anger was like many waters. It would have overwhelmed us. The stream would have gone over our soul. Then the swollen waters would have gone over our soul. Blessed be the Lord, who has not given us prey to their teeth. Our soul has escaped as a bird from the snare of the fowlers. The snare is broken and we have escaped. Our help is in the name of the Lord, who made the heaven and earth. Our help, your help, your family's help. Msaada wako uko katika jina la Bwana. Amen. We just take a minute and thank God. Just in your own words, thank God for your family. As we celebrate the church today, we are celebrating more than just the church. We're celebrating 11 years that God has still kept you here.
You think it's by power or by might. It's not. It's God who has sustained us. Amen. Just take a minute to thank God for his preservation. Jalamadigada, Zilibus Kapali, Inteli Pazadai, Radabusadila Mahande, Ripadesku Lahanda Rabazaya, Izende Gesalabos, Rimande de Debosh Kadahandi, Radadabazegede Baziantalabayando, Ikapale Zandela Diahandu Rubus, in the name of Jesus. Ooh, Jesus. Eternal God, everlasting Master. Even as we celebrate 11 years of CFF Kimbo, we celebrate 11 years of preservation. We celebrate 11 years of God's goodness and grace. Bwana, tumekuona katika manyumbani mwetu. Tumekuona katika watoto wetu. If God, you had not been on our side, we would not be standing here. But because your mercies preserve us and your goodness preserves us, Lord, we have come with more than a song. We have come with an offering of our own lives. You say that we present our lives as living sacrifices unto you. So that is what we are doing this afternoon. Bwana, tunaekelea mioyo yetu on the altar. And we offer them, Lord, as living sacrifices unto you, as thanksgiving offerings unto you. Thank you, God, because of this 11 years of your goodness. Father, we ask that even as we celebrate as the body of Christ, that the blessing that comes with this fulfillment shall go with each and every one of us in our families. In the name of Jesus. Bwana, nakushukuru kwa sababu it's you who has chosen me. I did not choose you, you chose me. And I'm here because you've ordained me. I pray that the meditations of my mind and the words of my mouth may be acceptable unto you. I pray that you give me wisdom to rightly divide this word of truth in the name of Jesus. I pray that you equip me with what I need for your glory. Lord, I thank you for your children who have come here because they are hungry and thirsty for righteousness. The Bible says in the book of Matthew chapter 5, the blessed are they that hunger and thirst for righteousness, for they will be satisfied. They will be filled. I pray that God, they will drink from this well and that you will refresh them. You will empower them. You will give them hope. You will rebuke those that need to be rebuked, and you will shape them according to your will. I place myself in your hands, God, to do this assignment. Walk with me. Angels of God assigned for me, stand on guard in the name of Jesus. I surround this temple and seal it with the blood of Jesus Christ. And as I manifest by this word, I pray for signs, miracles, and wonders that have been promised to me in the name of Jesus. As I utter these words of life, may there be healing. God, as I speak, may there be deliverance in the name of Jesus. I thank you for I came in your name, and so my feet are blessed. Be exalted, God, in this sanctuary to the glory of God. In Jesus' name we pray and we believe. Amen. Hallelujah. Mungu ni mwema kila wakati. Amen. My name is Edith Wairimu. Kwa wale ambao hamunijui, hatujuani. My name is Edith Wairimu. By the grace of God, I am born again. And God has preserved me to speak of his goodness and his grace. I am honored, I'm delighted. Nimefurahi sana kukua iko munipe mutafsiri. Kwa sababu most of the times I will keep going into English, kwangu ni rahisi. Nitajaribu Kiswahili lakini ninavyosema I struggle a lot. And because I want to go very quickly, naomba tu mtafsiri. My sister Rose. Okay, thank you. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
I just asked for a person who can help me translate so that I can go quickly.
Naomba nipate mtafsiri ili niweze kwenda haraka.
Because there's something.
Nataka kutufunza siku ya leo.
How many of us were here on Friday?
Sijui wangapi walikuwepo siku ya Ijumaa.
I see quite a number.
Quite a number ya.
Do we remember what we learned?
Tunakumbuka tulichofundishwa?
What did we learn?
Tulijifunza nini?
What did we learn about?
Jamani, tulijifunza nini?
Awesome. The kind of faith that sets you apart.
Maana ya imani ambayo inakuondoa kwa wengine.
And if you are not here on Friday,
Na kama haukuwepo Ijumaa yetu,
it wasn't just the grace for the word,
na haikuwa tu neema ya neno, lakini tulipata nafasi ya maombi.
but we took time to pray. And there was a lot that God accomplished
Na kuna mambo mengi ambayo Mungu alitimiza kupitia kukusanyika kwa watu wake.
through the gathering of his people. If you are not there that day, you are not late, because to what sets us apart?
Kama haukuwepo siku ile, haujachelewa. Kuna kitu
It.
kama hautachukua nafasi ile, unakuwa kama mtu wa ulimwengu.
You become like the world. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
You know, the Bible says in the book of John chapter 1 verse 12,
Biblia inasema ya kwamba kwa Yohana 1:12 ya kwamba kama wengi waliomwamini Mungu,
that as many as believed in him, he gave them the right
Yesu aliwapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu.
to be the sons of God. He did not make them sons of God.
Hakuwatenga ili wawe vijana wa Mungu ama sons, wana wa Mungu.
He did not make them sons of God.
Hakuwatengeneza wawe wana wa Mungu.
It's not automatic.
Sio automatic.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Becoming a son of God does not come from believing in God.
Kuwa mwana wa Mungu sio ya kwamba kwa kuamini Mungu tu.
Believing in Jesus gives you the power and the right
Kuamini Yesu inakupea uweza na ule uwezo
to be the child of God.
wa kuwa mwana wa Mungu,
Now, exercising this power
na kufanyisha kazi ile uwezo, na hiyo uwezo ambao wa kufanyika, hiyo ndio inakufanya mwana wa Mungu.
and this right is what makes you a child of God. Amen.
Amen.
So many received the power, but they've never exercised it.
Huenda ulipokea nguvu lakini haukuifanyisha kazi.
Are you understanding?
Je, mnanielewa?
When you buy a land, you have a right
Wakati umenunua shamba, uko na ule uwezo ama uko na ule urithi wa kujenga.
to build. You don't have to build.
Si lazima ujenge.
It's not automatic.
Sio.
I'm saying these things
Kwa nini nasema haya mambo?
is because sometimes we have a heresy gospel.
Ni kwa sababu wakati mwingine tumesikia tu kuhusu Injili
That when you believed in God,
ya kwamba ulipomsikia Mungu ama ulipomwamini Mungu bila kufanya jambo lolote, basi yote yakapeanwa kwako.
without doing anything, everything was given to you. And we continue to have a body of Christ
Na tunaendelea basi kuwa na mwili wa Kristo
that becomes weaker and weaker
ulio dhaifu maradufu.
because we feel there's nothing we need to do. Hoteli tuseme mimi nimekula, waiter, gharama yangu ililipiwa msalabani.
Hakuhĩ tũthiĩ mũkawa-inĩ tũkoige nĩ twarĩa nĩ twarĩhĩirwo thirĩ mũtharaba-inĩ.
But that does not happen.
Lakini si hivyo.
It is not right. Amen.
Amen. Haijastahili hivyo.
I hope we are understanding.
Je, tunaelewa?
What I am saying is that as a child of God,
Nasema ya kwamba wewe kama mwana wa Mungu,
you are instead of where God wants you to be,
kisha na maana ulipo mahali
because there are some principles and keys and doors you need to keep opening.
ni kwa sababu kuna kanuni na vitu ambavyo lazima wewe mwenyewe utachukulia maanani.
If you do not,
Kama haitakuwa hivyo, utakuwa dhaifu na dhaifu.
you will become weaker and weaker. Amen.
Amen.
May I have one volunteer?
Nipate mtu mmoja wa kujitolea.
Naomba tu.
Mtu mmoja ajitolee jameni.
Thank you, my sister. How are you doing?
Huyu ni mmoja.
What's your name? Victoria. Thank you. So, I want to give Victoria this bottle of water, of my water.
Nataka kumwazima haya maji.
I want you to hold it like this.
Nataka uyashike hivyo.
Is it heavy?
Je, ni ngumu?
Is it heavy? Can you stretch your hand?
Unaweza,
Is it something you can do?
Ni kitu ambacho unaweza fanya.
All right, let's continue preaching. Stay like that.
Endelea kukaa hivyo.
Amen.
Amen.
So the last time we spoke about the kind of faith that sets you apart,
Juzi tukanenea kuhusu katika uamini ambao utakutenga
and we also said that the opposite of faith is you automatically walk in fear.
katika imani, utatembea katika kuogopa.
Thank you. Thank you so much. Let's give her a round of applause.
Ameumia kisha hakutaka kuyashika yale maji.
Now, I wanted to demonstrate something.
Nilitaka kunenea kitu.
Fatigue does not come
Ule uchofu wa uji
because of the size of what you're carrying.
kwa sababu ya kile ambacho umekishika ama umekibeba,
It comes as a result of the time you've been carrying it.
inakuja kwa sababu ya wakati ama urefu wa wakati uliokibeba.
I'm going to say that again. This is just a bottle of water.
Hii ni kitu tu chepesi.
In fact, I've drunk a little bit of it, so it's very light.
Hata nimekunywa kiwango basi imekuwa nyepesi zaidi.
If I hold it like this and put it down,
Nikishika tu mara niweke chini, hata siwezi kasikia ule ungumu.
I didn't even feel the weight. But if I hold it like this for 10 more minutes,
Lakini nikiendelea kuyashika kwa masaa ama dakika 10,
I'll start having pain all over my body.
nitaanza kuumia mkono wangu wote ama mwili wangu wote.
And yet it's the same bottle of water.
Na ni ile tu chupa la maji.
You see, there are so many things that we got in our life,
Kuna mambo mengi sana ambayo tunakuwa nayo katika maisha yetu, na tukafikiria kwamba tu tutaifanyia kazi.
and we thought we could deal with them. In fact, sometimes when you are looking for a spouse,
Na wakati mwingine tulipokuwa tukitafuta wachumba
and you saw something that was, you were not comfortable with,
na ukaona kitu ambao haukukuwa tu unasikia vizuri ndani yake, na ukasema tu ni kitu kizuri, ni kitu kidogo tu atatengeneza, nitapata neema ya kuishika, maana ilikuwa kitu chepesi.
and you say, it's just a small thing. I can have grace for it because it's light. But the more you are in this marriage
Lakini wakati unaendelea katika lile ndoa
and you discover this person is not changing,
na ukaona ya kwamba habadiliki yule mtu,
it begins to be a big issue.
sasa ikaendelea kuwa jambo kubwa.
Not because the size of the issue has changed,
Si kwa sababu kile kitu kimebadilika,
but because fatigue has come
lakini kwa sababu uchofu umeingia,
as a result of the time which you have been carrying.
kwa sababu ya wakati ambao umebeba kile kitu.
Now, today I want to talk about something called unrested fatigue can kill.
Nataka kunenea ya kwamba uchofu usiokwama unaweza kuua
If you do not rest,
kama hautapumzika katika uchovu.
your fatigue can kill you.
Uchofu ule utakuua.
Amen.
Amen.
The reason why I'm saying that
Kisha na maana
is because when we spoke about faith,
wakati tuliponenea kuhusu imani,
sometimes believers are tempted to think like, because we've spoken things in faith,
wakati mwingine tunafikiria kwamba maana tunanenea kuhusu imani,
then all the time they will manifest immediately.
basi sisi tutatokelezea wakati wowote.
And like the apostles,
Na kama si wale mitume,
when Jesus Christ said, I am coming soon,
Yesu alisema ya kwamba naja upesi.
they thought he was coming in a month
Walifikiria ni mwisho wa mwezi ama mwaka mmoja.
or a year. So they dwelt together.
Wakakaa pamoja,
They gave their money and their wealth, and they dwelt as a community.
wakapeana pesa zao, wakapeana mali yao, na wakakaa kama jamii.
And after a significant time passed,
Lakini baada ya muda wakaelewa.
they discovered this soon is relative. This soon that Jesus was talking about is relative.
Hii nafasi ambayo Yesu alisema nakuja za wepesi, ilikuwa tu wakati.
It's relative. You know when somebody says, I'll marry you soon.
Wakati mtu anasema ya kwamba nitakuoa tu, nitakuoa, inaweza kuwa siku, miaka ama miaka mingi bado.
That can be in a day, a year, or 10 years. And so they got tired.
Wakachoka.
And just like the Lord had wanted them to do,
Na kama vile Yesu alitaka wafanye,
they spread into all the regions preaching Jesus.
wakaenenda katika pembe zote kupeleka Injili.
Matthew 11:25 to 30.
Mathayo 11:25 hadi 30.
Just give me the New King James Version. Matthew.
Tupe maandiko ya Yakobo ya.
All right, so this is what the Bible says. At that time, Jesus said, I praise you, Father, Lord of heaven All right, just give me the New King James Version because I want to preach. All right, thank you. At that time, Jesus answered and said, I thank you, Father, Lord of heaven and earth, that you have hidden these things from the wise and prudent and have revealed them to babies. 26. Even so, Father, for so it seemed good in your sight. All things have been delivered to me by my Father, and no one knows the Son except the Father. Nor does anyone know the Father except the Son, and the one to whom the Son wills to reveal to him. 28. Come to me, all who labor and are heavy laden, and I will give you rest. 29. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart, and you will find rest. We'll talk about that. Verse 30. For my yoke is easy and my burden is light. Praise the name of Jesus.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Jesus Christ is speaking about giving rest,
Yesu ananenea kuhusu kukupumzisha.
because there's something that comes with fatigue
Maana kuna kitu kinakuja na uchovu ambayo inaweza ua mwenendo wako wa maombi.
that can kill your prayer life. Fatigue can kill your marriage.
Uchovu unaweza ua ndoa yako.
In fact, according to NTSA,
Kupitia kwa NTSA,
most of the accidents,
zile ajali ambazo zimetendeka
they don't happen because of reckless driving
sio kwa sababu watu hawakuendesha gari vizuri na
or because of alcohol and drugs and drug abuse.
ama kuwa walikuwa wamekunywa madawa ama hata pombe.
They come because of fatigue.
Zinaja kwa sababu ya uchovu.
Let me bring it home.
Wacha niilete.
Most of the Christians who cause accidents in the spiritual realm and kill yourselves,
Wakristo wengi ambao wanafanya ajali katika maisha ya Kikristo
they come because of fatigue.
wanafanyanga vile kwa sababu wamechoka.
Look into your life as I speak about these words.
Enenda katika maisha yako ninaponenea haya maneno.
I wanted to speak about this sermon in English.
Ninataka kunena kwa Kiingereza.
Ti atĩ ndingĩaria na Gĩkũyũ kana Gĩthweri nĩ nemagwo, no Gĩkũyũ no njarie.
Nilitaka kuongea kwa Kikuyu, kwa Kiingereza, si kwa sababu singenena kwa Kikuyu.
No ngwendaga kwaria na Gĩthũngũ
No, lakini nilitaka kunena kwa Kiingereza
nĩgetha njarie ciugo icio o ũrĩa ndĩciamũkĩrire.
ndiposa niyalete maneno haya jinsi nilivyoyapokea.
Now, fatigue, if unrested,
Uchovu, kama haujapumzika
will cause your death.
italeta kifo.
Even if you are in ministry
Hata kama uko katika huduma na unapenda Yesu
and you love God and you are so busy in the kingdom of God
na umekuwa mtu ambaye ni mfanyikazi katika ufalme wa Mungu na uanze kuchoka, huduma yako inaenda kukufa.
and you begin to be fatigued, your ministry will die. And so there is a system
Kwa hivyo kuna utaratibu
that God has created so that when we have worked in the day,
ambao Mungu ametengeneza. Ndiposa kama tumefanya kazi mchana, tunapumzika usiku, ndiposa tupate kufanya kazi.
we rest in the night for us to function. Now, if God rested
Kama Mungu angepumzika
and he exists in eternal rest,
na anaishi katika upumziko wa milele,
that shows you how important rest is.
inakuonyesha jinsi ilivyo ya maana basi kupumzika.
I'm going to bring the point home.
Ninaileta kabisa.
Let's talk about an eagle.
Wacha tunenee kuhusu tai.
Amen.
Amen.
Now, after 40 years of an eagle,
Baada ya miaka 44 ya tai, kuna vitu ambavyo vinaendelea kutendeka.
there are some things that begin to happen. The first one is with the beak.
Ya kwanza ni katika mdomo wake.
The beak becomes so long
Ule mdomo unakuwa mrefu sana na inajikunja,
and very curved. It's unable to catch some fish and some big prey.
inashindwa kukamata vitu ambavyo ni vyakula.
The talons,
Zile kucha zake
they become so long
zinakuwa refu sana
and it's unable to sweep over waters and just catch prey
na inashindwa kupitia kwenye maji kishika ile samaki na ama kushika vitu vilivyomo.
or catch certain things. Its feathers, because they are so many, they become so heavy
Yale mabawa yake, maana zimekuwa mingi, inakuwa ni nzito sana,
that they are unable to carry it.
inashindwa kuyabeba
With the speed
Katika ile mwenendo ya yule tai ambaye anahitaji kutembea.
that an eagle needs to survive. I pray for grace to stay awake.
Amen. Naomba muwe
I am making you your neighbor's keeper.
ninakufanya uwe your neighbor's keeper.
Najua kuna joto kidogo.
Najua nĩndĩramenya kwĩna ũrugarĩ,
No, this is very, very important.
lakini hii ni ya maana sana.
Amen.
Amen.
And so it gets to a point, an eagle has two choices.
Inafika mahali iko na nafasi mbili peke yake.
It can only go through a painful regeneration,
Lazima ipitie katika uchungu wa kuyeyushwa ama ikufe polepole.
or it goes through a slow death. And it must choose.
Lazima ichague.
And so in that season of the eagle,
Basi katika nafasi ile ya tai,
it must access a very high place
lazima basi aenende katika mahali palipo juu sana, na aende mahali palipojificha,
and a very secluded place where it can go through regeneration.
ili aenende katika ile nafasi ya kuyeyushwa.
The first thing it does,
Ile kitu ya kwanza inafanya
using its curved beak,
katika ule mdomo wake,
it pulls out the feathers.
inavuta zile
Mabawa yake.
mabawa yake.
A very painful process.
Ni wakati ambao ni wa uchungu sana.
You can imagine if somebody tried to take the skin away from you.
Kama mtu angetaka kutoa ngozi yako
Using the same beak,
kupitia kwa mdomo ule,
it pulls out its talons.
anatoa kucha zake.
Imagine how painful it is. Ile siku yenye unagongangwa na mawe, you know how you scream.
Nĩ ũyũ ũrĩa ũiguaga wa gũthwo rwara.
Now imagine pulling out that nail
Basi kutoa zile kucha,
and it leaves itself bare.
inajiacha ikiwa vile uchi.
The third thing,
Kitu ya mwisho
now that beak which has been used,
sasa, ule mdomo ambao ametumia kutoa mabawa na pia kutoa kucha,
it hits against a rock
anagongesha kwenye mwamba mpaka inavunjika.
until it breaks. Amen.
Hallelujah.
And for a season,
Na kwa muda
estimatedly around 150 days,
inakaa katika nafasi ya siku 150.
it is defenseless.
Inakuwa haina
Ulinzi.
ulinzi, haina nguvu.
It is powerless. It can only eat a few worms that come its way,
Inakula tu zile vidudu vinakuja katika mahali pake, na inakuwa
and it waits. Na inangoja.
inagoja.
But after some time,
Wakati muda tu
the feathers start coming back.
zile mabawa zinaanza kumea,
The talons start growing back.
kucha zake zinaanza kurudi,
The beak starts growing back.
pia mdomo unaanza kurudi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
And the eagle is renewed.
Naye yule tai anayeyushwa.
After this kind of renewal,
Katika kuhuishwa huku,
the eagle can now survive about 30 more years
sasa tai anaweza kaa miaka 30 baada ya hiyo,
on renewed strength
katika ule muda wa kuhuishwa,
because it found rest.
maana amepata pumziko.
Amen.
Amen.
Now you see, an eagle in the midst of other birds,
Tai katikati ya ndege wengine ni ndege tu wa kawaida.
it's a normal bird. How do you know when an eagle is an eagle?
Unajua aje tai ya kwamba ni tai?
When we are in a church,
Wakati tuko katika kanisa, sisi wote ni ndege,
we are all birds, but some are eagles.
lakini wengine ni tai.
How do you understand the strength of an eagle?
Unaelewa vipi nguvu za yule tai?
An eagle is only set apart
Tai anaondoshwa kwa wengine
by the storm.
na mawimbi.
When a storm comes, all birds go home.
Mawimbi yanapokuja, ndege wengine wote wanasafiri nyumbani.
All birds look for shelter.
Ndege wengine wote wanatafuta mahali ya kujificha.
Nĩ kũũru.
Kumedhoka, tunajificha.
Twagĩrĩirwo nĩ twĩhithe. Kwĩna COVID.
Kuna COVID, tujifiche.
Twĩhithe. Kwĩna mathĩna marĩkũ?
Kuna mashida, tujifiche.
Twĩhithe. Now all Other birds,
Lakini wale wengine wote
they normally look for shelter
wanatafuta mahali pa kujificha kutokana na mawimbi, maana ile mabawa yao
from the rain because their feathers cannot carry the weight of water.
haiwezi beba ungumu wa maji.
When their feathers get soaked by water,
Wakati mabawa yao yameloa kwa maji, wanashindwa kupaa.
then they are unable to fly. But because of the renewal
Lakini kwa sababu ya uhuisho wa yule tai,
of an eagle, while other birds seek for shelter,
wakati wengine wote wanaondoka
in a storm,
katika mawimbi,
the eagle flies so high.
yule tai anapaa juu zaidi ya mawimbi,
It goes above the clouds,
anaenda juu ya mawingu,
above the storms.
juu ya mawimbi.
Amen.
Amen.
Are we still learning?
Hallelujah.
I'm going to tell you, we're not going to read this scripture.
Hatutasoma tena.
No, we will read something more, but we're not going to read this scripture.
Hatutasoma maandiko hayo,
I want to tell you a story
lakini nataka kueleza kuhusu
that is in the book of 1 Kings 18 and 19. That is in the book of 1 Kings 18 and 19.
katika Wafalme wa Kwanza 1:18, ili tuelewe wakati ninaposema ya kwamba uchovu utakuua.
So that you can understand when I say that fatigue can kill you. We have a prophet called Elijah.
Tuko na nabii ambaye anaitwa Elijah.
He is a great prophet.
Yeye ni nabii mkuu,
Otherwise, men in Israel,
na wale wana katika Israeli,
otherwise, isingekuwa hivyo,
japokuwa wale wana wa Israeli
they would not have said that Jesus Christ moves in the spirit of Elijah.
hawangesema ya kwamba Yesu anatembea katika roho ya Elijah.
Elijah was a great prophet.
Elijah alikuwa mtu mkuu
And God used him for great things.
na Mungu akamtumia kwa watu wakubwa ama wafalme wakubwa.
And in the book of 1 Kings chapter 18,
Na Biblia inasema katika First Kings 18, tunatoka mahali
we are coming from a place when Elijah had declared
Elijah amesema ya kwamba hakutakuwa na mvua katika muda wa miaka 3.5.
that there will be no rain for 3.5 years. And what he said is that the rain will come back at his word,
Na vile alivyosema ya kwamba yeye tu ndiye atasema mvua itakapokuja, si Mungu atasema, ni yeye.
not at God's word. At his word.
Yeye ndiye atasema.
That is the level of authority Elijah walked in.
Hiyo ndiyo mamlaka ambayo Elijah alitembelea.
And after he had said that, heaven honored his words
Na wakati alisema yale, mbingu ikaheshimu maneno yale na ikafunga.
and shut the heavens. And for 3.5 years,
Na wakati ama muda wa miaka 3 hakukunyesha kamwe.
there was no rain. King Ahab
Yule mfalme Ahabu
looked for Elijah everywhere
akamtafuta Elijah mahali popote hakumpata,
because I believe he wanted to kill him
maana labda alitaka kumuua kwa sababu alighadhabika.
out of anger. Amen.
Amen.
But those 3.5 years,
Lakini kwa wakati wa muda wa miaka 3.5
God had hidden Elijah
Mungu akamficha Elijah
in a small widow's house.
katika nyumba moja ya mama mjane.
Amen.
Amen.
And provided for him there.
Na akampa chakula mahali pale.
And after 3.5 years, when the time of God comes, it's time to make utterances.
Baada ya hayo, wakati wa Mungu ulipofika, ni wakati wa Mungu wa kunena.
The Bible says that the word of the prophet is subject to the prophet.
Biblia inasema ya kwamba neno la nabii linafuatwa na nabii.
And so he comes back to Jezreel
Basi anarudi katika Jezreel
to make other utterances.
ili ya kwamba akayanene maneno mengine.
When he comes back to Israel, the Bible says
Wakati alifika, Biblia inasema
that he was met by a man who used to work for the king.
akakutana na mtu aliyefanya kazi katika mikono mwa mfalme.
And when he saw him, he said, "My king has looked for you everywhere.
Na wakati alimpata akasema, mfalme amekutafuta kila mahali.
But because it was time,
Maana ilikuwa wakati
just like it was time when Jesus was going to go to the cross,
kama vile ilikuwa wakati wa Yesu kwenda katika msalaba.
he said, go and call the king. Tell him I'm here.
Alisema, endeni mwambie mfalme niko hapa.
And that man said, my Lord, if I go, you will disappear.
Na huyo mtu akasema, Bwana wangu, nikienda utapotea
And nobody will know where you have gone.
na hakuna mtu atajua mahali umeenda,
And the king will have my head.
na kichwa changu kitaenda na mfalme.
And Elijah had to promise him,
Na Elia akamwambia, enda, siendi mahali.
go, I am not going anywhere. Amen.
Amen.
And so this man went and reported to King Ahab
Huyu mwanajeshi akaenda akaripoti kwa Ahab ya kwamba Elia amerudi.
that Elijah was back. And Ahab came running.
Na Ahab akakuja akikimbia.
And when he saw him from a distance, he called him.
Wakati alimwona kwa umbali akamuita.
You troublemaker of Israel,
Akamwambia, wewe mtenda,
you are back.
umerudi.
Bwana asifiwe.
Amen.
And Elijah called back to him and told him, I am not the troublemaker of Israel.
Na yeye akamwambia, mimi sio niliyofanya mabaya kwenye Israeli.
It is you and your family.
Wewe ndiye pamoja na jamii yako.
Because you have so much idolatry.
Maana wewe ni mwabudu sanamu sana.
You are the reason why Israel is going through what is going through.
Wewe ndiye ulifanya Israeli liendewe mambo yanayoendewa.
But a time has come where Israel will know
Lakini wakati umefika, wakati Israeli kutajulikana Mungu wa ukweli ni nani.
who the true God is. If it is Baal, we worship him.
Kama ni Baali tumwabudu,
And if it is God, we worship him.
na kama ni Mungu tumwabudu.
Praise the name of Jesus.
Hallelujah.
And he said, we shall have a contest
Akasema ya kwamba tutakuwa na mashindano katika mlima
on a mountain called Mount Carmel.
wa Karmeli.
Call all your prophets
Waite manabii zako wote na manabii wao pia na wasaidizi wao.
and their prophets and their helpers.
Hallelujah.
And let's go to the mountain and have that contest.
Na wacha tupae katika mlima, wacha tukashindane pale.
Give a word to all Israel.
Wape neno wote wa Israeli.
Amen.
Amina.
And so in 1 Kings 18,
Na kwa hivyo katika Wafalme wa Kwanza 18
they all gather at the mountain.
wakakusanyika pale kwenye mlima.
And the contest is announced.
Na sasa kukatangazwa mashindano.
And Elijah said, today we shall know
Na Elijah akasema, leo ndio kutajulikana nani aliye Mungu wa ukweli.
who is the true God. Whichever God calls down, brings down fire,
Mungu atakayeleta moto chini, huyo ndiye Mungu aliye wa ukweli.
that is the true God. Amen.
Hallelujah.
And so because, Elijah said,
Elijah akasema,
I don't want you to think I'm rigging, eh?
mimi sitaki ufikirie kwamba ninaenda ninasoma.
I'm rigging. Ninaibia.
Oh,
I'm not rigging.
hakijaibiwa.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Tupigie makofi ya our sister Rose. She's really trying. Wengine wakaweza kuja hapa, they will just faint. Amen.
Amen.
And so that you don't think I'm rigging, eh?
Ndiposa msifikirie kwamba nimefanya rigging ama nimeibia.
The false prophets will go first.
Wacha wao waanze walio waabudu wasio wa ukweli.
And so they took a bull.
Basi wakachukua ng'ombe.
Do you know how much a sacrifice of a bull was?
Sijui kama unajua ile dhabihu ya ng'ombe ilikuwa nafasi gani ama ilikuwa kiasi gani.
After a drought of 3.5 years,
Baada ya njaa ya miaka 3.5 kupata mnyama aliye hai,
finding a live animal, that was a huge sacrifice.
ilikuwa nania kubwa sana.
And at that time when Elijah gave them, the opportunity,
Na wakati Elijah aliwapa nafasi,
it was around 6 a.m.
ilikuwa asubuhi thenashara,
in the fourth watch of prayer.
katika nafasi ya 4 ya maombi.
And he said, you can offer your sacrifice.
Na akasema, toeni sadaka zenu.
And they took the bull, then they slaughtered it.
Wakachukua na wakamchinja
And they put it on the altar.
na wakaekelea katika madhabahu yao,
And they started to pray.
na wakaanza kuomba.
Oh, Baal, our God,
Wakamuita Baali Mungu wao,
send down fire.
teremsha moto.
Praise the name of Jesus. Oh, Baal, our God,
Wewe Baali Mungu wao, tunakuhitaji.
we need you. And the Bible says,
Biblia inasema
Walikuwa wanafanya vituko.
Magĩka vituko,
They were just hobbling around
mathiũrũrũkaga kũu
and doing weird things.
na magĩkaga maũndũ mau.
You know, that's why I fear religions where people hobble around,
Koguo nĩ ndĩtigĩrĩte andũ arĩa mekaga tũũndũ nĩ tondũ wa ũrĩa maandĩko moigaga.
because of what scripture says. And from 6 a.m.
Na kuma thinacara ya rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ,
to 12 p.m., for 6 hours,
mathaa matandatũ, mathaa 12, matandatũ,
this is what the Bible says. That for those 6 hours, everything was still.
mathaa matandatũ gwakirĩte ki.
You know what that means?
Ndiũĩ kana nĩ ũramenya ũguo nĩ kuga atĩa,
Even the wind did not blow.
atĩ ona rũhuho rũtiahurutanaga,
So that they don't say, that is Baal.
matikae kuga ũcio nĩwe Baali.
Everything remained. Amen.
Gũtirĩ ũndũ wekĩkaga.
At 12 midday,
Na thaa 6 cia mũthenya
Elijah came to them and said, najua mumejaribu sana.
Elija agĩũka akĩmera, nĩ njũĩ nĩ mũgeretie mũno,
Maybe Baal ako bafu.
to ũkorwo nĩ athire gwĩthamba.
So they would call him Baal.
Makĩambĩrĩria kuga Baali, akorwo nĩ gwĩthamba ũrethamba, njaga
Kama uko bafu, toka na sabuni, tuma moto.
ũrehe mwaki.
And Elijah would come to them and say, you know, maybe Baal is in the market.
Na Elija agoka akamera, tokorwo Baali athire thoko.
And they would say, Baal, our God,
Magakiuga Baali Ngai witũ, akorwo athire thoko,
if you are in the market, rudishiwa change sasa urudi.
tigana na change, ũka tũma mwaki.
Send fire. The Bible says Elijah mocked them.
Kĩrĩkanĩro gĩkoiga atĩ Elija akĩmathihaki.
You know,
Amen.
there are 3 hours of mockery
Nĩ kũrĩ mathaa matatũ ma gũthihaki, ma kũnyũrũria.
between 12 p.m.
Kuma thaa 6
and 3 p.m.
na thaa 9 cia hwaĩ-inĩ.
Just like Jesus Christ mocked the principalities of death
O ta ũrĩa Kristo anyararire mathamaki ma thĩ
for the 3 hours of darkness.
thĩinĩ wa mathaa matatũ marĩa marĩ na nduma.
You know, everything, I said everything that happened in the Old Testament,
Maũndũ marĩa mothe mahanĩkaga thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ nĩ monanagia ũhoro wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ.
it shows an image of the New Testament. And between 12 and 3, after mocking them seriously,
Kuma thaa 6 nginya thaa 9 kũnyũrũria Baali,
the Bible says that they would even take sharp stones
nĩ moyaga nginya mahiga magĩtemenga namo
and they were cutting their body, and the blood was gushing out.
na thakame ĩkoima mũno.
Amen.
Mwathani arogocwo.
And Baal did not answer.
Na Baali ndacokirie.
And after 3 hours, at 3 p.m.,
Thutha wa mathaa matatũ, thaa 9 cia hwaĩ-inĩ,
the Bible says in the time of the evening sacrifice,
kĩrĩkanĩro gĩkoiga ihinda rĩa kũruta magongona ma hwaĩ-inĩ, Elija akĩrũgama na akasema, yatosha, yatosha.
Elijah stood up and said, enough is enough. You have had 9 hours of doing nothing.
Umekuwa na masaa 9 ya kufanya, hakuna kitu mmefanya.
Ondoka.
Tokeni.
It's time for the evening sacrifice.
Sasa ni wakati wa kutoa dhabihu la jioni.
And the Bible says that the first thing Elijah did,
Na Biblia inasema ya kwamba kitu cha kwanza Eliya alichokifanya,
he called all people to himself.
akaita watu wote kwake.
Because that's what true sacrifice does.
Tondũ ũguo nĩguo igongona rĩa biũ rĩkaga.
When you are a true worshiper,
Hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũthathaiya wa ma,
giving a true sacrifice,
ũkĩheana igongona rĩa ma,
you call all people to yourself
wĩtaga andũ othe kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo.
in the name of the Lord. Amen.
Hallelujah.
That is the first thing Elijah did.
Hiyo ndio ya kwanza ambayo Eliya alifanya.
The second thing he did, he repaired the altar.
Cha pili, akatengeneza madhabahu.
Amen. The altar that had been broken down.
Hallelujah. Ile madhabahu iliyovunja vunjwa,
You cannot give us a worthy sacrifice
hawezi peana dhabihu iliyo sawa kama imevunjika.
if it is still broken. So he repaired it, and around it,
Akatengeneza madhabahu na mzunguko wake
he put 12 stones
akaweka mawe 12
representing the 12 tribes,
ambayo
the 12 tribes
iliyosimamia kabila 12 za Israeli.
of Israel. Reminds me the book of Nehemiah chapter 2.
Inanipeleka katika Nehemia chapter 2.
When the enemies of Israel,
Wakati wa maadui wa Israeli,
that is Tobiah and Sanballat
Tobia na Sanbalati na wale wengine
and the Arab, they came to them and said,
walija kwake na wakamwambia,
this thing that you are building,
Hii kitu ambacho unatengeneza,
this wall that you are rebuilding,
hii mkuta ambao unatengeneza,
even a fox can just make it drop down.
hata bweha anaweza iangusha.
And Nehemiah said, number one, our God will give us good success.
Nehemia akasema, kitu cha kwanza, Mungu atatupa nafasi ya kushinda.
Number two, he said, we are his servants.
Kitu cha pili, sisi ni wana wa Mungu ama ni watumishi wa Mungu.
And number three, he said, you have nothing to do with Israel.
Na kitu ya tatu, nyinyi hamna cha kufanya na wana wa Israeli.
You don't have an inheritance in Israel.
Hamuna urithi katika Israeli.
You have nothing to do with Israel.
Hamna ukumbusho katika Israeli.
Why I'm taking back these words of Nehemiah
Wakati nachukulia maneno haya ya Nehemia,
is to show you that the inheritance of the altar of God
niwaonyeshe ya kwamba urithi wa madhabahu ya Mungu
was limited to the 12 tribes of Israel.
ilikuwa tu ya nafasi ya kabila 12 za Israeli.
Anyone else outside of that was not an inheritor.
Yule mwingine yeyote hakuwa part ya urithi ule.
And that's important.
Haleluya.
And then after that,
Baada ya hayo
he dug trenches
akachimba mitaro
around the altar.
kuzingira madhabahu yale.
He, Elijah, not the people.
Elijah ndiye alichimba mitaro.
Are we still getting there? He slaughtered the bull
Akachinja yule ng'ombe
and he placed it on the altar.
na akaiweka kwenye madhabahu.
Now, the only thing Elijah asked people to do
Kile ambacho Elia aliomba watu wakifanye
was to fill these trenches with water.
ni kuweka maji kwenye mitaro hayo.
And you can imagine the amount of sacrifice.
Na nataka muone wakati ama ukubwa wa ile dhabihu.
Where do you get all that water?
Unatoa maji wapi wakati wa kiangazi?
After 3.5 years of drought. Amen. So that means that water had come from the king's palace.
Ni kuonyesha haya maji yalitoka katika mji wa mfalme.
There's no other place
Hakuna mahali pengine pangetoka maji.
where he could have that kind of water.
Amen.
Amen. Are we still together?
Je, tuko pamoja?
And after that happened,
Baada ya hayo,
at the time of the evening sacrifice, the Bible says that Elijah stood
wakati wa jioni, Biblia inasema ya kwamba Eliya akasimama
and he called on God.
na akaita Mungu.
And he said, Lord, make it known today
Akasema, Bwana, wacha na ijulikane leo ya kwamba mimi ni mtumishi wako na ya kwamba umenituma.
that I am your servant and that you have sent me. And he asked God to send down fire.
Akaambia Mungu, tuma moto kutoka mbinguni.
And God sent down fire,
Na Mungu akatuma moto kutoka juu mbinguni
which consumed the sacrifice,
na ikaramba dhabihu, maji pamoja na nchi.
the water, and the earth. Amen.
Amen.
And then he did not stop there.
Na hakuachia pale.
He seized all the prophets of Baal
Pia akawaua wale manabii wote wa Baali na wale wa Ashtorethi, na akawaua.
and the prophets of Ashtoreth, and he killed them. Is that a small man?
He's not.
Is that a small man?
Je, huyo ni mtu mdogo?
He brought revival in Israel.
Alileta revival ama ufufuo kwenye Israeli.
He did not stop there.
Hakuachia pale.
He came to King Ahab and he told him, eat and drink.
Akaja kwa Ahabu na akamwambia, kula na unywe, mimi naenenda kwenye mlima,
I am going on the mountain to call because there is going to be rain.
maana kutakuwa na mvua.
I'm going to call on God to send down rain.
Naenda kumwita Mungu wa mvua ile nyesheshe.
And he went on the mountain.
Na akaenda kwenye mlima,
And he placed his head in the middle of his knees.
akaweka kichwa chake kati ya miguu yake.
I'm sorry, I'm not even flexible enough to do that.
Mimi hata siwezi fanya yale.
You know, when we were young, we were given this discipline to hold our ears through here. I cannot do that right now.
Yeah.
So you can imagine the prophet putting his head in the middle of his knees.
Sasa hebu fikiria nabii akiweka kichwa chake katikati ya magoti yake.
You know, God is humorous. When you think about these things, utacheka tu peke yako.
Wakati unafikiria mambo ya kiungu utacheka tu.
And He would send his servant
Naye akatuma mtumishi wake Elia
to go at the end of the cliff
akamwambia, enenda nje
and check if there is a cloud.
uone kama kuna mawingu.
And for 7 times, the servant would come and say, there's nothing.
Mara 7 alisema hamna.
But, sorry, on the 6 times. But on the 7th time,
Mara 6 akasema hakuna, lakini mara ya 7 akakuja akasema
he came and said, there is a cloud,
kunaye,
but it is the size of a human fist.
lakini kidogo tu kama mkono wa binadamu.
Imagine a human fist, this one.
Kama mkono wa binadamu.
In other words, we were trying to say there is, but it's very small.
Kwa njia nyingine anasema iko lakini haina tumaini.
Unajua nikiangalia hiyo kanisa ninaona kuna hope lakini ni kadogo tu.
Naangalia tu lakini naona hakuna, kale kadogo.
It's very small. And Elijah said, go and tell the king
Elia akasema, enda uambie mfalme
to go back to Jezreel quickly, because there will be a mighty rain.
akimbie Jezreel, maana kutakuwa na mvua kubwa.
And when the king was told, he gathered his chariots and they started moving back.
Wakati mfalme aliambiwa kusanya vitu zako na uenende katika mji, Biblia inasema Elia akachukua ile nguo yake
And the Bible says, Elijah took his cloak and he tucked it in his belt.
akaiweka kwenye kiuno chake na akapata speed.
And he gained speed. Can you imagine?
Je,
You're driving your Vitz
hebu fikiria ukitembeza ile gari lako ama Prado yako ama Vitz yako
or your Prado, and you see a man has gone vroom.
na uone mtu amepita vwa.
That's how funny it looks like.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
God gave him speed,
Yaani Mungu anapea mtumishi wake speed.
and he ran ahead of the king's chariot.
Akakimbia kuliko mwenendo wa chariots.
Is that a small man?
Is not.
That's a mighty prophet.
Huyo ni mtu aliye mkubwa.
God had used him greatly.
Mungu alimtumia vikubwa.
Now, here comes the sermon.
Sasa hapa ndipo tulipo.
Ahab reaches home
Ahabu akafika nyumbani
and he goes straight to his wife.
na akaenda kwa bibi yake.
And he said, Jezebel,
Akamwambia Yezebeli, haujui
you have no idea how I've been embarrassed today
vile nimetolewa nguo
and what has happened.
na kile kilichotendeka.
That troublemaker of Israel,
Yule mtu wa vituko wa Israeli
he has done, he has done, he has done.
amefanya haya na haya na haya.
And this woman,
Naye huyu mwanamke
full of makeup,
alipokuwa amejipondoa, kujipondoa kabisa,
who I believe all she had was makeup,
mwenye ambaye ninaamini tu alikuwa nacho ni ile kujipondoa,
she sends a message
akatuma ujumbe kwa nabii wa Mungu mkuu, yule ambaye ameleta ufufuo wa kitaifa,
to a mighty prophet who just brought a national revival and called down fire.
na akaenenda akaleta moto.
And this tiny woman
Na sasa huyu mwanamke kidogo
with long hair and long nails
aliye tu na makucha marefu na nywele ndefu, hey,
sends a message to that mighty prophet.
anatumia nabii mkuu ujumbe.
And he says, before the end of today, of tomorrow,
Akasema kabla kesho haijaja
I will do to you what you did to the prophets of Baal.
nitafanya vile ulivyofanya kwa manabii.
Hi!
Hey.
And the Bible says, and Elijah was afraid.
Na Biblia inasema Elia akaogopa.
Of what? Of a tiny woman.
Kwa nini? Kwa sababu ya mwanamke kadogo.
Ah. Does that make sense to you?
Doesn't.
And the Bible says that he fled.
Biblia inasema akakimbia.
And he did not just run.
Na hakukimbia tu,
He went and left his servant somewhere
akaacha yule mtumishi wake mahali,
and went to the end and went to a brook.
akaenda kwenye kisima,
And he slept there.
akalala pale na akaanza kuomba.
And he prayed. He told God, am I better than my fathers?
Akaambia Mungu, je, mimi ni mwema kuliko baba zangu?
If they killed them, they will kill me.
Kama waliwaua wataniua pia.
Badala ya nikufe kwa mikono yao,
Badala handu hangwĩre moko-inĩ mao, njoraga na maku, wacha nikufe.
niue na yako. Let me die. A mighty prophet.
Mũnabii mũnene.
Does that make sense to you?
Je,
That make sense to you?
Je, wafikirie haya?
Fatigue
Uchovu
can kill even when you are a great intercessor.
unaweza ua hata kama wewe ni mkuu wa
Unrested fatigue,
uchovu usiopumzishwa.
dealing with the people,
Wakati unatembea na watu ama unaingiana na watu, inaweza kukuua kama haijapumzishwa.
can kill you if it is unrested. Praise the name of Jesus.
Amen.
And he complained to God.
Akanuguna kwa Bwana.
A man who had walked in the prophetic began complaining.
Akaanza ku complain mbele za Bwana.
And he started to say, they have killed all your prophets.
Akasema, nĩmoragĩte anabii aku othe,
And now they are even, and I'm the only one remaining.
niĩ no niĩ ndigarĩte,
And they are even after my life.
na nĩmandengeretie manjũrage.
And he slept down so that he can die.
Akĩkoma nĩgetha onake akue.
Not just that.
To ũguo tu,
That was not the only mistake Elijah did.
ũguo toguo ũndũ ũrĩa mũũru ekire,
Because of the fatigue.
nĩ tondũ wa kũnoga.
The Bible says an angel came
Kĩrĩkanĩro gĩkoiga mũraika agĩũka akĩmũgũthagũtha,
and he struck him. And he told him, wake up and eat and drink.
akĩmwĩra ũkĩra ũrĩe na ũnyue.
And he woke up,
Agĩũkĩra,
he ate, he drank, then he slept to die again.
akĩrĩa, akĩnyua, agĩkoma rĩngĩ akue.
He said, now let me die when I'm full.
Akiuga reke ngue ndĩ mũhũnu.
He slept again.
Agĩkoma.
He has gotten food from heaven,
Na nĩ arĩa irio cia matu-inĩ.
but he's in depression because of fatigue.
No nĩ mũndũ mũgũthe nĩ kũnoga, nĩ mũndũ mũnogu.
Amen. And the angel came again.
Mũraika agĩũka o rĩngĩ akĩmũgũthagũtha.
And he struck him a second time. And this time he told him, wake up and eat and drink.
Ihinda rĩrĩ akĩmwĩra, ũkĩra ũrĩe na ũnyue,
For the journey you are about to go into is a difficult one.
tondũ nĩ ũgũthiĩ thabarĩ nene, nĩ thabarĩ nene.
It's a long one. And Elijah did another mistake.
Agĩka o ihĩtia o rĩngĩ.
The Bible says he woke up, he ate, and he drank.
Biblia ikoiga agĩũkĩra, akĩrĩa, akĩnyua,
And in the strength of the food,
na thĩinĩ wa irio-inĩ, hũni-inĩ, thĩinĩ wa hũni-inĩ,
not in the strength of the Spirit, not by the word of God, not at the instruction of the Holy Spirit,
ti tondũ wa kiugo kĩa Ngai, ti tondũ wa ũrĩa erĩtwo nĩ Mwathani,
in the strength of the food, he went 40 days and 40 nights
thĩinĩ wa irio-inĩ agĩthiĩ ndukũ 40 na mĩthenya 40
into Mount Horeb, the mountain of God.
Horeb, kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai.
Let me die there.
Reke ngue kũu, to ũrĩa Moses oragirwo
Just like Moses was killed in a mountain where nobody knows.
kũrĩa andũ matamenyeire.
Let me die in the mountain of God.
Reke ona niĩ nguĩre kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai, mũndũ mũnene wa Ngai.
A mighty prophet. And when he got there, because of fatigue, he got into one of the caves and he slept.
Na hĩndĩ ĩrĩa akinyire kũu, nĩ tondũ wa kũnoga, akĩingĩra thĩinĩ wa kĩhinga kĩmwe agĩkoma.
Praise Jesus.
Amen.
And the Bible says that God found him there.
Na kĩrĩkanĩro gĩkoiga Ngai akĩmũkora, akĩmũria, Elija,
And he asked him, Elijah, what are you doing here?
nĩkĩ ũreka haha?
You know, when God asks you that question,
Hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũria kĩũria kĩu, nĩ
it is rhetorical. It is rhetorical. It does not require an answer.
gĩtibataraga anja.
What God is trying to tell you is you are in the wrong place.
Ngai arageria gũkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ndũrĩ harĩa hagĩrĩire.
What are you doing here?
Hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũria nĩkĩ ũreka haha we,
And Elijah braced himself.
Elijah akĩribariba,
And he says, Lord,
akiuga Ngai, andũ acio rĩ,
those people, they have killed your prophet.
moragĩte anabii aku othe, na no niĩ matigĩtie,
I'm the only one remaining. And they are trying to kill me.
no na niĩ rĩ, nĩ manũmĩrĩire manjũrage.
And after he said that, God asked him, what are you doing here?
Hĩndĩ ĩrĩa oigire ũguo, Ngai akĩmũria, nĩkĩ ũreka haha rita rĩa kerĩ?
A second time. Oh, fatigue.
Kũnoga.
Today you will gain new strength.
Mwathani nĩ egũkũhe hinya mwerũ ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
In the name of Jesus. Today your strength will be renewed.
Ngai nĩ egũkwerũhĩria hinya ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
In the name of Jesus. And when God asked him that,
Na hĩndĩ ĩrĩa Ngai amũririe ũguo,
Elijah said the same story.
Elijah akĩheana o rũgano rũrĩa.
And the Bible says
Kĩrĩkanĩro gĩkoiga
that before him passed a wind,
gũkĩhĩtũka Rũhuho mbere yake.
God was not in the wind.
Ngai ndarĩ thĩinĩ wa rũhuho rũu.
There was an earthquake.
Gũkĩhĩtũka kĩhuhũkanio gĩgĩthingithia ndarĩ hau.
He was not in the earthquake. There was a fire.
Gũkĩhĩtũka mwaki, ndarĩ thĩinĩ wa mwaki.
He was not in the fire. And then maybe Elijah said, okay, maybe God is not coming today.
Akiuga hihi Ngai ndegũkaga ũmũthĩ.
And then,
Na thutha ũcio o hĩndĩ ĩyo
just then, a still small voice.
karũhuho kamũgambo kahoreru, Ngai agĩkorwo thĩinĩ wako.
And God was in that. And Elijah worshipped
Elijah akĩthathaiya Ngai nĩ tondũ nĩaiguire gũkorwo ho kwa Ngai.
because he knew the presence of God was there. And this is what God tells Elijah.
Na ũũ nĩguo Ngai erire Elijah,
Number one,
ũndũ wa mbere,
you are not alone.
ndũrĩ wika.
You have been saying that you are the only one remaining.
Ũkoretwo ũkiuga atĩ nowe tu ũtigarĩte intercessor,
I have 7,000
no ndĩna angĩ 7,000 arĩa ndĩigĩire
who I have preserved, who have never bowed their knee to Baal.
matarĩ mainamĩrĩra mĩhianano.
You know, fatigue makes you see things the way they are not.
Kũnoga gũtũmaga wone maũndũ ũrĩa matarĩ.
You start seeing like you are alone.
Wonaga ta wĩ mũtiganĩrie, wona wĩtĩkio waku ũkambĩrĩria gũkua.
Your faith begins to die. Instead of prayer, you begin to complain.
Handũ ha kũhoya ũkambĩrĩria gũtindaga ũkĩnegena.
Instead of walking in the prophetic, now you become like a beggar.
Handũ ha kũgerera thĩinĩ wa prophetic kana thĩinĩ wa ũnabii ũkambĩrĩria gũtuĩka mũhoi.
Second thing, God told him, that small woman
Ũndũ wa kerĩ, Ngai akĩmwĩra, mũtumia ũcio mũnini ũraiga nĩ egũkũraga, ona we ona ndũngĩkua.
is saying is going to kill you. You are not even going to die. I want you to prepare the prophet coming after you.
Ndĩrenda ũharĩrie mũnabii ũrĩa ũroka thutha waku.
You are afraid of a small woman killing you,
We ũretigĩra mũndũ ũrakũrũmĩrĩra,
and yet in your destiny you are not even going to die.
we ona ti gũkua ũgakua. Hey!
Look at how much fatigue
Hey! Tarora ũrĩa kũnoga
can make you start seeing things that are not.
kũngĩtũma mũndũ one maũndũ marĩa matarĩ mo,
Takes you away from the will of God.
ũkeherera wendi wa Ngai.
And he said, I want you to go and anoint
Ndĩrenda rĩu ũthiĩ ũnyamũrĩre Elisha.
Elisha. Amen.
Amen.
I have a way in which I want to do this.
Ndĩna njĩra yakwa ya gwĩka maũndũ maya.
Whoever you have not dealt with,
Ũndũ mũndũ ũrĩa ũtandirĩte nake, Jehu nĩegũthiĩ nake.
Jehu will deal with them. Whoever Jehu does not deal with,
Ũrĩa ũtekũhĩtũka na Jehu, Hazaeli nĩwe ũkũhĩtũka nake.
Hazael will deal with them. Whoever Hazael does not deal with, Elisha will deal with them.
Na ũrĩa Hazaeli atekũdeal nake, Elisha nĩwe ũkũmũraga.
I have a plan.
Ndĩna mũbango.
What are you doing here?
Nĩkĩ ũreka haha?
Why are you in the mountain of God complaining?
Nĩkĩ wĩ kĩrĩma-inĩ ũkiugĩrĩria?
Why are you in the sanctuary just complaining?
Nĩkĩ ũkire gĩtongano-inĩ no kũnegena ũranegena?
I have a plan.
Ndĩna mũbango nawe. My God.
Praise the name of Jesus.
Hallelujah.
And God said to Elijah, as punishment, I am not bringing you.
Ngai akiuga, akĩra Elijah, ta kĩherithanio
No, no, menyerete mahuru muno.
ndirakũrehera ihuru.
You are used to food sana.
Nĩ ũmenyerete kũreherwo ihuru rĩgakũrehera nyama.
Vile uko. Go back to the wilderness of Damascus.
Rĩu o ũguo wĩ mũhũtu rĩ, thiĩ wilderness ya Damascus. Hey!
Amen. God has a plan.
Ngai ena mũbango.
Don't be weary.
Ndũkae kũũrwo nĩ hinya, ndũkae gũkua ngoro.
Don't be tired. Sometimes after a big revival like this,
Rĩmwe thutha wa revival ta ĩno, ũthiaga mũciĩ ũkarora na kũu ũguo, ũkoria ndĩratũraga kũu ngĩkaga atĩa, ũkanoga.
you go home and you look around and you ask, what was it worth? And you become tired. And God is saying, I have a plan.
Nake Ngai aroiga atĩrĩrĩ, ndĩna mũbango.
Praise Jesus.
Hallelujah.
When a person has not slept for long periods of time,
Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atakomete ihinda inene,
they begin having impaired thinking.
mambagia gwĩciria maũndũ double double,
Matirahota gwĩciria right.
mataranyitana,
Even your decisions are not right.
nginya meciria maku na matua maku matikoragwo me mega magĩrĩire, tondũ wĩ mũnogu,
Because you are tired. You begin to have mood changes.
ũkoragwo wĩna mood swings, eh?
Let me tell you something, my sister.
Hallelujah.
Ule msichana ulikanyanga.
Mũirĩtu ũrĩa ũrakinyangire agĩkwarĩria ũru, tiwe, nĩ kũnoga,
akakuongelesha vibaya, sometimes sio yeye amechoka. She's just tired.
no mũndũ mũnogu.
I remember when I would come home
Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ndainũkaga ngiuma thukuru ngakora mũnogu,
from school and I find my mother tired. Ungemuuliza, "Mom, where is the food?"
wamũria irio ciĩha mami,
Alikuwa akwambia ndio hii.
agakuonia mũtwe agakwĩra ici kana iniũrũ ici.
Bwana asifiwe.
Amina.
Anasema usinisumbue.
Arakwĩra atĩrĩrĩ, tiga kũngia, ndĩ mũnogu, ndĩ mũnogu,
Nimechoka. Enda utafute chakula kwa lina kuanga.
thiĩ ũgethe irio thaburia-inĩ.
A person who is tired anakuwa tu na mood changes hapa.
Mũndũ mũnogu acenjagia mamudi ũguo,
Aki unadhaningi ni character mbaya, si character mbaya.
na mũndũ ũcio ndakoragwo na thĩna ona ndarĩ rundi, nĩ kũnoga.
Amechoka. Maisha imemchosha.
Maica nĩ mamũnogetie, ndarĩ kĩndũ kĩramũhe ũhurũko.
There's nothing that's giving them rest. A person who is tired anakuwa na impaired immune system.
Mũndũ mũnogu akoragwo na immune system ĩtarĩ njega.
Mwili yake inakosa kupigana na magonjwa vile inafaa.
Ũkoragwo kamũrimũ nĩ karamũgũtha to mwĩrĩ ndũrahũrana na mĩrimũ,
Anaanza kukua na magonjwa.
akambĩrĩria kũgĩa mĩrimũ.
You know, when you don't sleep for a long period of time, you even have a headache.
Hĩndĩ ĩrĩa ũtakomete ihinda inene nĩ ũrĩagwo nĩ mũtwe, ũkaigua ta ũrenda gũtahĩka,
You even start feeling like vomiting. Some funny diseases start coming on.
tũmĩrimũ tũbani tũkambĩrĩria gũka.
In the same way, in the realm of the spirit, when you haven't gone through the rest of God, you begin having funny spiritual diseases.
Ona thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, hĩndĩ ĩrĩa ũtahurũkĩte kĩhurũko-inĩ kĩa Ngai, wambagia kũgĩa funny spiritual diseases, mĩrimũ ya mĩrimũ funny,
Aga immorality, aga toshohi, aga doe.
tũcohi,
All those ones sometimes are repercussions of fatigue.
maũndũ mau maingĩ makoragwo me thĩinĩ wa kũnoga nĩ mũndũ mũnogu.
I always say this.
Njugaga ũũ,
The devil is out to wear you out.
Caitani enja nĩgetha akũnogie,
He wants to make you tired.
arenda atigĩrĩre nĩ wanoga.
You see, the character of the devil is he does not give up.
Character ya Caitani ndoragwo nĩ hinya we.
What he tells you today, he will tell you tomorrow, he will tell you again, until the day you will be worn out.
Ũrĩa kwĩraga ũmũthĩ no agacokera rũciũ, nĩ agakwĩra mweri ũcio ũngĩ, nginya rĩrĩa ũgathirwo nĩ hinya.
That is why it is so important
Nĩkĩo arĩ ũndũ wa maana mũno kũhurũka harĩ Mwathani, kwerũhio hinya nĩ Mwathani.
to rest in God, to renew our strength in God. I'm almost coming to the end.
Nĩ ta kũrĩkia ndĩrarĩkia.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
The Bible says, Romans chapter 12 verse 2,
Kĩrĩkanĩro kĩroiga Aroma 12 mũhari wa 2
that do not be conformed any longer
atĩ na mũtigathiage na mbere na kũhananio na thĩ,
to the patterns of this world, but be ye transformed
kũhananio na thĩ, no erũhagioi nĩ ũndũ wa kwerũhĩrio meciria manyu, kwerũhĩrio meciria, na nĩgetha rĩrĩ
by the renewal renewal of your mind, so that you may be able to test and approve the good, the pleasing, and the perfect will of God.
hotage kũmenya ũndũ ũrĩa mwega ona ũrĩa ũkenagia Ngai na ũrĩa arĩ mũbango-inĩ wa Ngai.
When someone comes and tells me I'm not able to tell
Mũndũ
what's the will of God, what I'm supposed to be doing,
ndirahota kũmenya wendi wa Ngai, ũguo nĩ atĩa batiĩ gwĩka?
I ask them, when last did you renew?
Ndĩmoragia atĩrĩrĩ, nĩ rĩ werũhĩirio?
An old mind cannot test and approve the will of God.
Nĩ rĩ wĩrĩga kwerũhia meciria maku? To meciria makũrũ matingĩhota kũmenya wendi wa Ngai.
And many people who are walking outside of the will of God,
Na andũ aingĩ arĩa marathiĩ nja-inĩ ya wendi wa Ngai
it's because of non-renewal.
kwa sababu hajauishwa katika nafsi zao, ni kwa sababu wamechoka na wamechoshwa.
It's because of fatigue and weariness. Praise the name of Jesus.
Hallelujah.
The Bible says in Luke 22 verse 45
Biblia inasema katika Luka 22 verse 45
that Jesus Christ took his disciples
ya kwamba Yesu akawachukua wanafunzi wake
and they went to a mountain.
na akaenda katika mlima,
And Jesus Christ went a distance from them
na Yesu akapaa kiasi kidogo ili akaombe.
to pray. But when he came back,
Lakini wakati aliporudi, hivi ndivyo maandiko inasema,
this is what scripture says. He said that When he rose up from prayer
Lakini wakati aliinuka kutoka maombezi
and had come to his disciples, he found them sleeping from sorrow.
na akawarudia wanafunzi wake, akawapata wamelala na wamedhoofika.
The next verse says, go to verse 46, it says, then he said to them, why do you sleep?
Biblia inasema 46, naye akawaambia, je, mwalala kwa nini?
Rise and pray, lest you enter into temptation.
Inukeni muombe, msiingie kwenye majaribu.
You know, there are two types of temptations.
Kuna mara mbili ya majaribu.
Are you hearing me?
Nafuata jameni?
There are two types of temptations.
Kuna mara mbili ya majaribu.
The first one is when you fall into temptations.
Ya kwanza ni ule kule kuanguka katika majaribu.
And James 1 says, consider it pure joy, my brethren,
Yakobo 1 akasema, akasema ya kwamba yahesabini kuwa ni furaha
when you fall into temptations
wakati unapoanguka katika majaribu na katika majaribio ya kila aina,
and trials of all kinds, knowing that it bears perseverance,
maana mnajua ya kwamba ni katika uvumilivu,
and perseverance worketh in us to make us complete and mature, lacking in nothing.
na uvumilivu unatufanya tuwe watu ambao wameimarika kwa Bwana.
That one is falling into temptation.
Hiyo ni kuanguka katika majaribu.
The second one is called entering into temptation.
Ya pili, hiyo ingine ni ya kuingia katika majaribu.
This one does not come
Hii haiji
because you are fallen.
maana umeanguka.
This one comes as because you have a lifestyle of sin.
Maana hii inaingia kwa sababu wewe uko na mwenendo wa kutenda dhambi.
And this is where the Bible says that rise up and pray.
Na hivi ndivyo Biblia inasema. Inasema ya kwamba inukeni muombe.
This one you should not enter.
Hii sio ya kuingia.
Consider it pure joy when you fall.
Hesabu ya kwamba ni furaha
Though a righteous man falleth 7 times, he shall rise again.
ya kwamba mtu mteule anapoanguka mara 7 atainuka tena.
So consider it pure joy when you fall.
Kwa hivyo hesabu ni furaha unapoanguka,
Because by coming out of it, there's perseverance.
maana katika kutoka ndani yake kuna uvumilivu.
But rise up and pray
Lakini inuka uombe, usijiingize ama usiingie katika majaribu.
that you don't enter. Have you understood?
Sijui kama mmeelewa jameni.
And so in what I was talking about is Luke 22 verse 45.
Luke 22:45.
The Bible says that the disciples were not even able to pray.
Biblia inasema hivi ya kwamba hawakuweza kuomba.
Another version of scripture says
Na kwa jingine maandiko inasema
that they were tired from grief.
walikuwa wamechoka, maana walikuwa na huzuni.
Because grief can tire you.
Huzuni inaweza kukuchosha.
And when you are overcome by grief,
Lakini basi wakati ambao umefunikwa na huzuni,
it takes away your prayer life.
inaondoa maisha yako ya uombezi.
That is why it's so important
Na diposa ni ya maana sana
to enter the rest of God.
kuingia katika pumziko la Mungu.
You see, I have closed.
Unaona nimefunga.
I'm a good preacher. I'm on the second time.
Mimi niko katika wakati wa pili.
How do you enter into the rest of God?
Unaingia aje katika pumziko la Mungu?
How do you stop walking around with baggage? Because remember when we began, Jesus Christ said that, come,
Utaacha aje kutembea na mizigo? Maana kumbuka tulipoanza Yesu alisema njooni, njooni nyinyi ambao mmechoka na nitawapumzisha.
come, you who are weary, and I will give you rest. I'll go back to the same scripture, and that's what I will end with.
Nitaenda katika maandiko yale na ndipo nitamalizia naye ile maneno tulipoanza nayo.
The scripture that we began with. Matthew 11:25.
Matthew 11:25.
I think you can go down to, are you there?
Matthew
Matthew chapter 11. Start from verse 28.
11:28.
This is what the Bible says. 11:28. Please give me New King James Version. All right. It says, come to me, All who labor and are heavy laden, and I will give you rest.
Njooni kwangu nyinyi mlio beba mizigo na mliofanya
And are heavy laden, mlio na mizigo mizito, na nitawapa pumziko.
na mliobebezwa mizigo mizito, nami nitawapa pumziko.
Amen.
Amen.
The first way of finding rest
Kitu cha kwanza kupata pumziko ni kuja.
is to come. Come as you are.
Kuja vile ulivyo.
I always say salvation
Nasema ya kwamba wokovu
requires people to come as they are,
inahitajika ya kwamba kwanza uje jinsi ulivyo, lakini usikae vile vile.
but not stay as you are. When you come, there is power to bring change and to transform your life.
Wakati unapokuja kunao nguvu ya kukubadilisha na kubadilisha maisha yako.
But the first step,
Lakini wakati wa kwanza,
when you are baggage and you are heavy laden,
hatua ya kwanza unapobebeshwa mizigo mizito ni kuja kwa Yesu.
is to come. Pastor cannot give you rest.
Mchungaji hawezi kukupa pumziko.
Deacons cannot give you rest.
Wale masemanzi hawezi kukupa pumziko.
I there represents Jesus.
I ni Yesu.
29 inasema,
29,
take my yoke
jitwikeni
upon you and learn from me. For I am gentle and lowly in heart, and you will find rest for your souls. So after you have come,
baada ya kuja.
there is a yoke
Kunayo nila
that you need to take.
ya kwamba unahitaji kuchukua.
That means that when you come to Jesus, for it to bring rest, it needs to be covenantal.
Wakati unakuja kwa Yesu, nigetha ugie na kĩhurũko, nĩ ũrabatara kũnyitithanio nake na kĩrĩkanĩro.
A yoke means, nila inamaanisha, it is something that you're putting your head in.
Nila ina maana nĩ kĩndũ ũraingĩria mũtwe waku thĩinĩ wakĩo.
You are coming into a covenant
Ũraingĩra thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa Ngai,
with God, because he promises that he is gentle
nĩ tondũ araiga atĩ we nĩ mũhoreri
and he is lowly in heart.
na nĩ mũhoreri.
That means that whatever he asks you to do
Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, kile kitu ambacho nakuhitaji ufanye itakuletea pumziko.
will bring rest to you. The last one, which is verse 30, says,
Verse 30 inasema,
for my yoke is easy
maana nira yangu ni nyepesi na mzigo wangu ni mwepesi.
and my burden is light. As we stand here today,
Tunaposimama siku ya leo,
could be you've been carrying so much burdens.
tokorwo nĩ ũkuĩte mĩrigo mĩritũ mũno,
The first one being the burden of unforgiveness.
ĩtuĩkĩte wa mbere nĩ wa kwaga kuohanĩra.
And I said,
Na ngoiga atĩrĩrĩ,
burdens are not heavy because of their size.
mĩrigo ndĩritũhaga nĩ tondũ wa ũrĩa ĩigana,
They become heavier with the time you have carried them.
ĩthiaga ĩkĩritũhaga nĩ tondũ wa gũikara nayo ihinda inene.
That small thing looked small,
Hicho kitu kidogo ambacho kinakaa kidogo tu,
but now it's so big because of the time.
lakini inaweza kuwa kubwa maana umekaa nayo muda mrefu.
Praise the name of Jesus.
Hallelujah.
If you've been carrying the burden of unforgiveness,
Kama umekuwa umebeba mzigo wa kutosameheana,
including to yourself,
including wewe mwenyewe haujajisamehea.
some people show grace to everybody else
Watu wengine wanaonyeshana neema ya kusamehe kwa wengine wote, lakini hawajisamehei wenyewe.
other than themselves. They cannot be able to forgive themselves.
Hawajisamehe wenyewe.
I committed abortion.
Nilifanya kile kitu, nilitoa mimba, siwezi nikajisamehe.
I cannot forgive myself. I did this and the other.
Nilifanya hii na lile,
I'm unable to forgive myself.
nilishindwa kujisamehe.
My mother burnt me.
Mamangu alinifunga, siwezi nikamsamehe.
I cannot forgive her. Jesus says, come.
Yesu anasema njooni.
Trade your heavy burdens today
Anasema huo mzigo wako mkubwa umpe yeye, maana yeye nira yake na mzigo wake.
for his yoke and his burden. Because fatigue will kill you.
Uchofu utakuua.
Some people are carrying heavy burdens of families.
Watu wengine wamebeba mizigo mizito ya kijamii.
Juu yao ni watoto wao na watoto wa watoto wao.
Kwa mabega wamebeba watoto, makuete ciana na ciana cia ciana ciao.
And today Jesus Christ says,
Na ũmũthĩ Jesu aroiga, ũkai, njooni, leteni mizigo yenu.
come, come, bring your burdens. Let's all rise up.
Tusimame zote kwa miguu yetu.
Come,
Ũka,
come, all ye who are heavy laden,
njooni nyinyi wote mliobebeshwa mizigo mizito, nami nitawapumzisha.
and I will give you rest. I want to make an altar call.
Ndĩrenda gwĩtana rĩu.
Yesterday I didn't make an altar call, but today I'm making an altar call.
Hĩndĩ ĩngĩ ndineka altar call, no ũmũthĩ nĩngũgwĩta.
Because God is here and he wants to give you rest.
Ngai e haha na nĩarenda kũhurũkie.
You're there and there are burdens you've been carrying.
Wĩ hau na kwĩ maũndũ ũkoretwo ũgĩkua.
Sometimes they are family burdens.
Rĩmwe nĩ maũndũ ma gĩbamĩrĩ,
Some are unforgiveness burdens.
mamwe nĩ kwaga kuohanĩra,
Some are just financial burdens.
mangĩ nĩ ma wagi wa mbeca kana woni wa mbeca.
Jesus is saying, come and I will give you rest.
Yesu aroiga ũka na nĩ ngũmũhe kũhurũka.
If that is you today,
Angĩkorwo we nĩwe ũrenda kĩhurũko, nĩwe ndĩreta haha.
I'm calling you to the altar. Come to Jesus.
Ũka haha, ũka haha kĩgongona-inĩ.
Run to the altar and let Jesus Christ give you rest.
Njoo kwenye madhabahu na uache Mungu akupe pumziko.
Come.
Njoo.
Shana Maria, Tepasolia, Tepali, Radabo Shagada. Oh, na ijulikane wewe ni Mungu.
Yeah.
Na ijulikane wewe waweza.
Haijulikane wewe waweza,
Na ijulikane watenda mambo makuu. Ishanabu, na ijulikane duniani kote. Na ijulikane, na ijulikane wewe ni Mungu. Na ijulikane, na ijulikane, oh, wewe waweza.
haijulikane,
Oh yes, Jesus. Na ijulikane watenda mambo makuu.
haijulikane,
Na ijulikane
haijulikane
duniani kote.
kote.
We're going to go into a moment of prayer.
Tutaenda katika muda wa kuomba.
It's time for you to pour yourself to God.
Jibwage mbele za Bwana.
It's time for you to cry if you need to.
Nafasi yako ya kumlilia Bwana.
It's time for you to scream if you need to.
Simama na ulilie Bwana.
But come. Shapalikada.
Zalila shataka lalalaba.
Zolamandele baskadi. Jelepalikadaya.
Zikelila.
Repasotela bahande.
We give you
Ilado shania. If you're here, before I give the microphone to the father of the house to make the prayer, if you're here, you've never given your life to Christ,
Kabla sijapeana mikrofoni kwenye baba wa nyumba, kama haujapeana maisha yako kwa Yesu,
please trade that burden. Give your life to Jesus.
bwaga huo mzigo, upeane maisha yako kwa Yesu.
It doesn't matter what you've done.
Haijalishi ulifanya lipi, anasema njoo.
He says, come. And that if that is you, just raise your hand.
Kama wewe uko pale ungetaka kupeana maisha yako kwa Yesu, inua mkono wako.
Just raise your hand. Is there anyone who wants to give their lives to Christ?
Ungetaka kumrudia Yesu na uko pale, kunaye yule
And you say, this burden is so much.
na unasema mzigo huu ni mkuu sana.
Shanabu, come.
Uka.
Shatabaligata. Just pray, keep praying, keep praying, keep praying. Let your spirit man pray. Keep.
Come against every spirit of depression in the name of Jesus. I raise against every affliction over your life in Jesus' name.
Thank you, Jesus.
Rest of Christ, the rest of Christ, the rest of Christ.